Wa nchi hii.
Mpango wa kwanza ni kuongoza serikali ya kuaminika, kukomesha wizi namba moja. Namba mbili ni kukomesha utumishi mbaya wa pesa za serikali. Wastage, yani ile wastage ya hii imefika ya ajabu. Wakati tulitoka serikali 2022, tulikuwa kwa serikali, I've given this example before, our budget for State House was 4.8 billion. Imekuwa mara nne, imeongezeka mara nne, quadruple, 17 billion. Nyinyi mmesikia kuna upasuaji unafanyika State House ama kuna shule hapo inafanyika? Wastage na hii na pesa ya kuonga. Ukiangalia wakubwa wa serikali vile wanaenda, vile pesa ya serikali inatumika kuhonga na mambo kama hayo. Unajua, ukikomesha ufisadi, ukomesha utumishi mbaya wa pesa za serikali, this wastage, upunguze hii serikali kubwa tuko nayo saa hii, tunatoa the government, the president almost has advisors on love and hate. He has advisors on everything, so on. Ameajiri kila mtu. Almost, as I said, almost has advisors on love and marriage. Huko wote wako kwa serikali wanalipwa pesa za serikali. If you reduce all this wastage, first of all, utakuwa na pesa ya kutosha kuweka katika sekta za muhimu za Jamhuri ya Kenya, sekta ya elimu, sekta ya afya, na utakuwa na pesa ya kutosha kuanza kuingia katika area ya kusaidia sekta zinazo toa mazao zaidi kama kilimo. Utakuwa na pesa ya kutosha kuanza kuangazia mambo ya mbolea, vile mbolea inaletwa katika Kenya hii.